Kiongozi ambaye kwa sasa ni mteule Rais William Ruto alitamani kutumia wimbo wa Mkono wa Bwana. Kwa hiyo hakutaka tu kujichukulia mamlaka ya kuanza kutumia ile nyimbo pasipo kupata ruhusa maalum kutoka kwenye timu ya Zabron Singers. Kwa hiyo tukawa tumepata hilo ombi, tukawaruhusu. Tulivyowaruhusu wakaendelea kwenye kampeni na mwisho tukawa tumepokea mwaliko kwa hatua ya pili sasa baada ya ushindi. Sasa tukawa tumepokea mwaliko wa kuhudhuria uapisho wa Mheshimiwa Rais na baadaye mnajua ni nini kilijitokeza pale. Kulikuwa na kesi hapa na pale, tukaambiwa tutulie, lakini baada ya kesi kuisha, sasa tukawa tumepokea mwaliko rasmi kutoka kitengo cha usimamizi wa muziki cha Ikulu. Na kitu ambacho tulikikuta kule ni kwamba sisi wakati tunafika pale tuliitwa kwenda mapema. Kiukweli tulienda mapema na hao dancers mliowaona tumekop nao, sisi tulikuta wameshafanya mazoezi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ilikuwa ni kuelekezwa mtaendaje pale, mtasimamaje, mtaimbaje. Na kitu kingine cha kufurahisha zaidi, mimi ukiniuliza hata walikuwa wanachezaje sijui, kwa sababu moja kati ya sheria ni kwamba unapo perform mbele ya mheshimiwa hauruhusi kumtegea mgongo uanze kutembea kurudi kule au kugeuka nyuma kuangalia ni nini kinaendelea. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya mazoezi kama mwongozo tuliokuwa tumepewa. Kwa hiyo tukienda pale tunaenda, tukifika tunageuka, tunaendelea kufanya kile ambacho tumeambiwa kufanya, na tukimaliza tunarudi kinyuma nyuma. Nadhani mnaelewa ninamaanisha nini. Kwa hiyo tulikuta kila kitu kimeandaliwa. Na naomba nijibu kuhusu albamu. Mi ni mtunzi wa nyimbo ile Mkono wa Bwana. Nadhani ni vizuri pia kama kuna swali lolote mnaweza mkauliza kuhusu nyimbo, pia natamani muulize. Na kuhusu albamu nadhani tutakuwa na nyimbo 8 kwenye albamu. Na ukweli tumekuwa tukijadili kuhusu kuwashirikisha watu. Kwa sasa hivi hatuwezi kuwataja, lakini tunatumaini sasa ni wakati mwafaka pia tufanye kazi na wenzetu. Kwa hiyo huenda hilo litakuwepo. Na hatujakubaliana ni wasanii wangapi tutawashirikisha, lakini kuna watu tutawashirikisha kwenye hiyo albamu inayofuata. Na kuhusu concert pia nadhani pia hilo ndio tumeliweka na tumelijadili kwa upana zaidi kwamba tutakapofanya concert kubwa hapa Dar es Salaam tutawashirikisha pia wasanii wenzetu, na jina la concert tutaliita hivyo hivyo, Mkono wa Bwana Concert. Nadhani mwenyekiti, kweli sisi kama tulivyotangulia kusema ni familia, 99% ni ndugu kabisa. Unaona huyu kwanza wengine wao wanadhani huyu ni mke wangu, huyu ni dadangu, akitoka kuzaliwa yeye mimi ninafuata huyu, wengine wanamuita chini chini, huyu wa Mkono wa Bwana huyu ndio hapa huyu. Jamani, napokeaga meseji nyingi sana, wengine wanasema mke wako huyu ni dadangu, akitoka kuzaliwa yeye mimi ninamfuata. Anaitwa Victoria Zablon, naitwa Japhet Zablon. Nilikuwa tu namtolea kama mfano. Kwa hiyo sisi huduma hii tunaifanya tu kwa sababu tunajua kama tunafanya kazi ya Mungu, lakini kama kuna event ambayo tunastahili kulipwa, lazima tulipwe. Kwa mfano labda umeandaa harusi, sasa unataka tuje pale. Kumbuka kwamba pia kuna at least kama kwaya inapaswa kupendeza, wakati mwingine kuna gharama za kusafiri, mafuta na nini. Sasa kuna yani, kama ni malipo yanakuwepo tu kwa ajili ya kuiwezesha kwaya, lakini hatuweki sasa kama kipaumbele kwamba yani tuna dau fulani hivi, kama haujafikia kwenye hiyo level sisi hatuwezi kwenda kwenye huduma yako. Kwa hiyo hatupo kwa ajili ya biashara. Na hata wakati tunasafiri kwenda nchini Kenya, kile kitengo cha music kilituuliza, kinachosimamia huo mwaliko kilichokabidhiwa na Mheshimiwa Rais kusimamia sisi kuhakikisha pale tumefika pale, walituuliza mnalipwa kiasi gani? Kiukweli tuliwaambia masuala ya malipo ni vitu tunaweza tukaongea na hakuna kitakachoharibika, chochote tutakachopewa tutaridhika. Na kilichotendeka ni kwamba kweli walitutumia tu budget ya kuhakikisha timu imefika Kenya na tukafanya huduma. Sasa hayo mambo mengine walifanya wao wenyewe walivyojisikia. Kwa hiyo Mambo ya malipo kwenye Zabron Singers sio kipaumbele sana, kwamba kiasi kwamba tusababishe mpaka huduma ya Mungu ikwame kwa sababu kuna kipato tunakiangalia mbele yetu. Hivyo ndio huwa tunafanya kazi.
Anakumbuka akisikia wimbo wa mkono wa Bwana, anakumbuka kuna Mungu, anaacha bia, anatafakari. Niambie leo na kesho, mimi ninayejihesabia haki, simkumbuki yule anayekunywa pombe pale ba, simkumbuki yule aliyoko disco, simkumbuki yule ambaye hajamjua Mungu kabisa. Nimezaliwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Ninapaswa kumtafuta yule ambaye hajamjua Mungu ili aje kanisani. Kama ni kwenda mbinguni, twende wote. Tumetumwa ili kuifanya kazi ya Injili, sio kuwafanyia wale ambao wameshamjua Mungu. Ni tunawatafuta wale walioko nje ili waingie ndani. Na watu wote mlioko hapa, naitwa Victoria Zablon, ni mwimbaji wa Zabron Singers. Mipango ya Zabron Singers, mwishoni mwa mwaka tumepanga kuachia albamu inayoitwa Niko Sawa na Yesu. Nikizungumza nikasema Niko Sawa na Yesu ni albamu ya kipekee sana. Tunamshukuru Mungu namna ambavyo amekuwa akiendelea kututumia. Na albamu itaambatana na tamasha hapa Dar es Salaam. Muda utakapofika mtajulishwa. Tunawashukuru sana kwa kutupenda, tunawashukuru sana kwa kuendelea kuwa wamoja pamoja na Zabron Singers, waandishi wa habari. Mbarikiwe sana. Mwenyekiti.